Kinachotuumiza sana ni wananchi wanaendelea kupata tabu. Matumaini makubwa, mwenyekiti wa chama, tunatekeleza ilani ya chama, chama kimetuagiza, serikali tumepata mtu amepatikana kwa mujibu wa taratibu zote za kisheria, akieleza na vigezo, kwenye utekelezaji amekuwa mbabaishaji. Sasa mimi niwaambie tu, huyu bwana nampa maagizo, nionane naye kesho Kibaha. Angeona hana uwezo, utaratibu wa kujitoa upo, taratibu za kisheria zipo. Sasa mimi nasema nitashughulika naye, aje kesho tumsikilize, atuambie, tumuulize kwa nini anatukwamisha. Hatuwezi kuendelea kuvumilia wababaishaji, hatukumlazimisha. Aje atueleze kwa nini anasumbua wananchi. Pale tuzungumze pale, tampa maelekezo pale, lakini ajue aje amejipanga kweli kweli. Kwamba imesikitisha kwa mkandarasi aliyepewa mradi huu ambaye anaitwa Civil Law. Kwa sababu mimi nakumbuka wakati wa kusaini niliwaambia wanakuja na mbwembwe nyingi sana, wanapigania miradi. Nchi yetu, serikali yetu ya awamu ya sita pamoja na serikali zilizotangulia wamekuwa wakiweka msisitizo kuwapa kazi wakandarasi wazalendo waweze kujenga uchumi wao, na wenyewe ndio wanajua maeneo yetu haya vizuri zaidi. Lakini huyu bwana ametuangusha. Haiwezekani kwa mradi uliokuwa uishe 2022, mwaka mzima umepita, ameongezewa kwa miaka, ukiacha ule mwaka wa kazi, ameongezewa, imepita miezi 9 mpaka sasa. Hamna kinachoendelea, kwa maana kwamba amefanya karibu takriban 70% na ameshalipwa 50% ya fedha ambazo amekamilisha na zimeweza kukaguliwa, imeonekana kwamba alipo. Na nafahamu sisi hatuna uhaba wa fedha. Serikali ina majukumu mengi, lakini inaposema inaanzisha mradi inatenga na fedha za mradi husika. Sasa huyu bwana ni mbabaishaji. Mimi nakumbuka nimemtafuta mimi mwenyewe, nimeongea naye baada ya kuwa ameshapewa taarifa, lakini akawa hapatikani kwenye simu. Mimi mwenyewe nimempigia hakupokea, nikamtumia message aliisoma, anajua nilichoandika kule. Baada ya kusoma message ile ndio akanipigia simu. Hiyo ilikuwa ni juzi Jumamosi, na akiniambia yuko Mtwara. Nilimwelekeza jana atoke Mtwara, ilikuwa inatosha kabisa, angekuja jana mpaka Dar es Salaam, alafu hapa ilikuwa ni rahisi, au angeamua kuja huku moja kwa moja Bagamoyo. Lakini hata akikaa Dar es Salaam kwa muda wa asubuhi hapa, si tumetoka Dar es Salaam nani Pwani asubuhi, lakini hata kutoka Dar es Salaam pale ni pafupi. Tumeenda kukagua mradi Bagamoyo, tumeona kabisa kwamba ni karibu, angeweza. Ukitokea Bagamoyo ya kuambia tukutane site kwenye mradi, hajatokea. Nampigia sasa hivi ananiambia yuko eneo Mbwewe ambayo takriban dakika 45. Mimi siwezi kumsubiri hapa yeye. Nilimpa taarifa mapema. Lakini jambo zuri, sisi tumekuja wenyewe tumeangalia hakuna mitambo yote inayoendelea hapa. Mitambo yote imeshachoka. Hii mitambo haifanyi kazi. Na hata kama ingekuwa inafanya kazi, kwa kazi anayotakiwa kufanya bado haitoshi. Kwanza mitambo yenyewe haitoshi, alafu ni mibovu. Hapa hakuna site hapa. Sijui amefanya mobilization gani, hakuna. Tumeshakagua miradi, mradi wa bilioni 1. Na mimi niseme nataka kesho wawakilishi wazee wachache, diwani uje, unakuja na nani? Nataka watu wawili
Pamoja na mtendaji wangu
ndio za kuwasafirisha. Mkutano huu ni wake. Mkutano utafanya ofisini kwangu ni wake. Mimi nimekuja site sijamuona. Na nataka wakati wafanya makubaliano wawakilishi wananchi mwepo. Gharama ni zake. Hatuwezi serikali kuingia gharama, ni chome tena mafuta kuja huku kwa uzembe wake akiwa na taarifa. Na mimi siwezi kusema serikali niwalipe, yeye ndio asafirishe wenye mradi awalete pa. Huu unaoendelea hapa ni ubabaishaji, huu ni upuuzi mtupu. Hakuna jambo linaloendelea hapa, ni ubabaishaji. Wananchi wanakerwa, wana shida, maji ni uhai, hatuwezi kuendelea kuvumilia. Kwa kesho ninamhitaji saa 4 awe pale. Mtaweza kufika muda huo?
Saa 4 tupo.
Kama mnataka saa 5 nisogeze
Saa 5.
basi, kwa sababu nyie ndio waajiri wetu na sisi ni watumishi wenu. Kesho saa 5.
La kuingia, kwa sababu kusudio kubwa ni mambo yanayokusudiwa yaende.
Huu mradi tuliupokea kwa shangwe na kama wanakijiji wa kwa Mduma kitongoji cha Mjembe. Lakini changamoto, muda tuliopewa wananchi wote kwa jumla mpaka sasa hivi ni kizungumkuti. Na pia katika kuhojiana kiutawala, Mheshimiwa Diwani alituhakikishia kwamba mkandarasi kaongezewa muda wa kumalizia hii kazi, lakini mpaka sasa hivi huo muda umeisha na hatua ya kazi iliyopo mkuu wa mkoa ni hii unayoiona kwa macho yako. Na ukizingatia kitongoji cha Mjembe Gole, ni tatizo la maji ni jambo kubwa mno. Sasa ni makusudio yangu kwamba kwa kuwa mkuu wa mkoa umefika eneo hili na mkuu wa wilaya wetu yupo hapa.
Vijiji vitongoji viwili kwa Mjembe na
Kaa kule sio kama nitaonekana na mimi. Sitaki nionekane.
Gole. Kwa Mjembe na Gole. Na mradi huu unajengwa na unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Civil Roth kwa gharama ya shilingi milioni 996, na mpaka sasa hivi utekelezaji wa mradi huu uko 73%, na kati ya milioni 996 amelipwa milioni 483. Kwa maana hiyo ni sawa na 50.1% ya ile gharama ya mkataba. Na kwa hapa ulipo mkandarasi huu, mradi huu unakaribia mwezi mzima sasa, mkandarasi hayuko site na hakuna kazi yoyote inayoendelea. Mbali na kwamba kulikuwa na mvua, lakini zile mvua tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba barabara sasa hivi imeimarishwa na inapitika kipindi chote. Hata kipindi cha masika sisi tulikuwa tunaweza kupita na kuja huku site. Kwa hiyo kulikuwa hamna changamoto yoyote ya kupitika.
Ramadhani Mkufya, diwani wa kata ya Kibindu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza nikishukuru. Niseme tu Mheshimiwa Rais hajafanya makosa kukuteua. Mradi wa maji umeanza toka 2021 kama alivyoongea engineer, lakini mkandarasi huyu anatuangusha, kwa maana sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais katenga fedha ili ije iwasaidie wananchi wa kwa Mduma kata ya Kibindu. Na huu mradi tumeambiwa una uwezo wa kusambaa vijiji karibu hapa, sio mwezi, zaidi ya mwezi mkandarasi hayupo, zaidi ya mwezi. Na ukiona hapo, bahati nzuri wewe ulivyokuja tu ukaja ukuangalia, huyu aliposikia unakuja ukaahirisha, kaja kusafisha mitambo. Hii mitambo ilijaa majani, uongo wananchi?
Kweli.
Ilijaa majani.
Kweli.
Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, matilio mengine anayapata hapa, mawe yako mbele pale, kapasua hapa bure tu, lakini anashindwa kuweka.
Yaani hapa palikuwa porini.
Kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nikuombe sana, huyu mkandarasi tukisema endelee ni tatizo, hatoendelea. Wananchi wanapata shida sana ya maji, yaani kati ya kero ya katika kata ya Kibindu ni maji.